Sasa anasema shekhe wetu ya kwamba wa hasbul jamaa, na inatosha kwamba hili kundi la tablighi, anna manhajaha, manhaji wanayokwenda nayo, khali min at-tasawuf, haina usufi ndani yake, qaulan, kimaneno, wa amalan, na kimatendo, wala itikadan, wala kiitikadi. Manhaji hii haina ndani yake itikadi za kisufi. Na nikisema itikadi za kisufi, ndugu zangu, mnielewe vizuri, masufi wale masufi feki wale, hapo mnanielewa kidogo eh? Nyie mliokuwepo toka saa 10 nadhani tunakwenda sambamba wale hawa. Halafu inawezekana mwingine akasema, kwani Mtume usufi aliufundisha? Yani ni hivi ndugu zangu, zama zinapopita watu wakaacha dini, wakitokea watu wakaamua kuifuata dini, wanapewa jina. Si leo watu wameacha dawa, kwani jina la tablighi hili kalitoa nani? Kwamba hawa tablighiyuna kalitoa nani? Maulana Elias kuna maeneo kaandika
Wao ndo wanatuita.
eh? Kwani wewe ukiwa unauza karanga ukaitwa karanga, hilo jina kakupa babako? Nyinyi wauza kasusu nyinyi wote mnaitwa kasusu. Wewe kasusu, mjarabu, mjarabu wewe. Mjarabu kakupa babako, umepewa na watu. Kwa hiyo watu walipokuwa wakiacha dini, mwenendo wa mtume haufuatwi, wakitokea watu wakiamua kuuhuisha ule mwenendo, sawa eh? Hao wanapatiwa jina, hawa waliitwa masufi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo msije mka mna maswali, kwani mtume usufi aliufundisha au vipi? Usufi kwa tafsiri tuliyoiona hapa ni kweli mtume aliufundisha. Kwani mtume hajafundisha ukweli? Hajafundisha upole? Hajafundisha huruma? Lakini hapa kuna masufi ambao tunawakusudia. Kwa hiyo tunasema hii dawa hii ni dawa ambayo iko mbali kabisa na usufi, sio kimaneno wala kimatendo, kama huwa maalumun, kama inavyofahamika, likulli man kharaja ma hadhihi aljamaa, kwa kila yule ambaye amepata bahati ya kutoka na hili kundi, hili jambo analitambua kwamba hii dawa manhaji yake hailinganii kwenye usufi, sio kimaneno wala kimatendo wala kiitikadi. Wa kaunu, na kule kuwa bilad, ule mji ambao nashaat jamaatun, ule mji ambao jamaa imetoka kule, yani kundi limeanzia kule, hiya alhindo, kwamba ni India. Maanake kuna watu wanajenga hoja, kuna wengine mpaka wanaingia kwenye ubaguzi. Hii ni jamaa yangu hii. Wapo wengine wanaingia mpaka kwenye ubaguzi, ubaguzi ambao Mtume anasema dauha fa innaha mumtina, ubaguzi wa cheni ni zoga linalonuka. Sasa wanaingiaga mpaka kwenye ubaguzi. Sheikh, hii kazi yenyewe imetoka India. Sasa kama ingekuwa hivyo, shehe wangu, mimi na wewe Wandengereko sio na Wazaramu, Uislamu tungeupokea? Si umetoka Arabuni? Tungesema dini yenyewe hii imetoka wapi? Imetoka Arabuni. Au hapa hizi na korosho hapa kutoka kusini, alafu kuna jitu nakataa kula korosho, mimi sili wala. Hii kwa nini? Hii inatoka kusini huko. Wewe mweu ni? Sasa kuna mtu anakataa hii kazi, anaikataa, anaipinga, eti kisa nini imetoka India? India kuna nini? Anasema takthuru fihi turku sufia, katika nchi ya India yale mapote ya kisufi yako mengi. Sasa Sheikh anawaambia, Abubakar Jazairi anawaambia, fa inna Misra, nchi ya Misri, al-yawm, leo, biha 70 tariqatan sufiyatan, ndani ya nchi ya Misri leo, kipindi hicho anaongea Sheikh, anasema ndani ya nchi ya Misri leo kuna takriban tarika 70 za kisufi ziko mule ndani ya nchi ya Misri. Wala majlisun a'la Yudirwa, na pia ina makao makuu kabisa pale, ina ambayo inaendesha mambo ya masufi. Fahal darra dhalika aljamaat alislamia bimisri, kwani kuwepo kwa masufi hayo na mambo yao, hilo jambo limedhuru chochote katika hizi jamaa za Kiislamu, kwamba leo Misri imekuwa haifai? Anawauliza, wa in faradna, na kama tukichukulia kwamba jadalan, kimjadala kwamba okay sawa, tukubali nini? Anna Sheikh Muhammad Ilyas, kwamba Sheikh Muhammad Ilyasi almuassisu li jamaati tablighi, aliyeasisi likundi la tablighi, kana sufiyan, alikuwa sufi. Tukubaliane, Sheikh anawaambia tukubaliane kwamba kweli alikuwa sufi. Au anna khalifahu Sheikh In'am Hasan, kwamba au tuseme hivi yule aliyemfuatia Sheikh In'am Hasan alikuwa sufi, tukubaliane hivyo, kana sufiyan. Wa da'watu khaliyatun fi manhajiha wa uslubiha min at-tasawuf, lakini dawa yenyewe ukiiangalia iko mbali, ile manhaji ya dawa, usulubu wa dawa ukiutazama uko mbali na tasawuf. Fahal yakhillu dhalika bidawa, hilo linaweza kutia kasoro dawa. Mmemwelewa hapa shehe? Mmemwelewa vizuri eh? Hilo linaweza kutia kasoro dawa. Anawaoji. Maana wewe ukiwa na uwezo wa kutia kasoro dawa, maana yake sasa kila kitu ambacho kinatoka kwa mtu ambaye hamfanani kiakida hakifai. Magari yetu haya, simu zetu, kila mtu hapa na hiyo, si ndio? Ana mchina hapa, kila mtu ana mchina. Wachina wana Mungu wale, wanamjua Allah, wachache miongoni mwao. Mimi walikuta Sudani, nilikutana na mchina mmoja anaitwa Juma, nikacheka sana. Muuliza unaitwa nani ndugu yangu? Anambia Juma. Haya majina tumezoea kwa sisi kwa Ndengereko kule, Wazaramu, Wadigo Wadigo, Juma. Wewe unaitwa Juma? Muislamu Mchina akaja kusoma. Wachache, lakini wengi wao ni watu ambao hawana dini. Basi haya simu zao tusitumie kwa sababu hawana dini. Hii simu haifai kwa sababu imetoka China, China hawana dini. Hii kanzu haifai, makanzu yetu ya kisalafi. Kanzu hii haifai kwa sababu imetengenezwa kutoka huko, hawana dini. Tuiangalie ile manhaji ya dawa. Tutizame ule uslubu wa dawa, tuangalie ndani ya huu uslubu kuna tasawuf, ndani ya huu uslubu kuna nini? Sheikh anasema au tusambigi kawasmatin ari, au inaweza ikawa hiyo ni alama, kwamba ni alama ya aibu, ni alama ya aibu. Kwa hiyo tusrafu nasu ana, inafaa au ni haki kuwafukuza watu wasiufate huo uslubu, wasifate hiyo manhaji, kwa sababu tumetoka kwa mtu ambaye nusufu. Allahumma la. Sheikh anasema hapana, hapana, hilo jambo haliwezekani. Sasa namalizia hapa, anasema idhan, kwa hiyo fa shay'an min arifqi, jamani kweni wapole. Yani jamaa anawaambia masalafi kweni wapole, na mimi nakwambieni pia kweni wapole mabwana, kweni wapole. Kama mlizoea zoea kukanyaga kanyaga huko, ui shoti ya umeme mtalipuka. Manake saizi tuna nyinyi hapa kwenye vitabu, na mkiendelea mabala yenu haya tutakuwa na nyinyi kwenye dua. Tutakuwa na nyinyi kwenye dua. Allah hawa wape kazi. Endeleeni. Sasa nawaambia fa shay'an min arifqi, upole pole pole jamani, pole pole. Wataakuli, lakini pia kuweni na akili. Anasema pole pole mabana, masalafi pole pole, wataakuli, kuweni na akili. Nyie mmepewa akili, hebu tumieni akili yenu kuchanganywa majambo kidogo. Ayuha ikhwan, ndugu zangu, kuweni na akili, mtumie akili pia. Tena mwisho akawaombea dua akasema, hadakumullahu, Allah akupeni hidaya.
Wa iyaya, na mie pia anipe hidayah, semeni amina. Kwa hiyo hoja kuhusiana na tablighi dawa yake ya kisufi imekwisha. Kama mna hoja nyingine leteni. Hii ni dawa salafiyatun, dawa ya kisalafi, tena wale salafi wazuri saleh. Humu ndani katika hichi kitabu hichi kinondo hiki cha mbao, kuna sehemu ameandika akisema, akidai kwamba hawa wana itikadi za kisufi, wahdatul wujudi pia wanayo. Nitakuwa sijafanya haki kama ni sitosoma hichi kitabu kidogo, japo kidogo tu, muoneone baadhi ya umbea uliokuwepo ndani. Kitabu hichi ni special, kinaitwa Jamaatu Tablighi Aqaiduha wa Taarifuha, akida zao. Sasa humu kila ikitaja akida, marejeo ni mtu mmoja tu au wawili. Yaani ile kundi zima la tablighi duniani marejeo yao, jamaa, marejeo ni mtu mmoja tu au watu wawili basi. Muhammad Zakaria, ukitaja usufi dalili zinatolewa kwake. Muhammad Zakaria alikuwa hivi. Si usi Muhammad Zakaria bwana. Huyu shehe wetu aliyoyafanya katika yale aliyoyapatia, tunamwombea dua Allah amzidishie. Na aliyoyafanya katika yale aliyokosea, tunamwombea Allah amsamehe. Ndio tulivyofundishwa sisi. Allahumma in kana muhsinan fazidi fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Namna kama hiyo Sheikh. Basi mifano yote Sheikh, itikadi zao mbaya, masufi mifano watu watatu au watu wawili. We kundi nzima hii dunia nzima sasa hivi Sheikh, sasa hizi kuna mandege yanaruka, wanaume wako kwenye ndege wanapaa sasa hizi wanakwenda kwa ajili ya kalima. Wanaume wako mashambani, wengine wako kwenye baskeli, wengine wako kwenye pikipiki. Wewe unakuja kutuhukumu sie sote na ka mtu mmoja tu Sheikh, watu wawili tu Sheikh. Malakum kaifa tahkumun, hukumu za aina gani hizi? Sasa sikiliza hapa kidogo, twende pamoja kwa wale wanaojua jua kidogo lugha ya Kiarabu, na wenyewe tunaweza tukawa tunasaidiana saidiana kidogo. Anasema Wahdatul Wujud, ukurasa huu wa 61. Nakala Sheikh Muhammad Zakaria Al-Kandahlawi qawla Abdul Wahhab Ash-Sha'rani wa aqarrahu haythu yaqul, kwamba huyu Sheikh Muhammad Zakaria katika mashekhe wa dawa amenukuu kauli ya Muhammad Abdul Wahhab Sha'rani, amenukuu kauli ya Sheikh Abdul Wahhab katika mashehe wetu, wazee wetu hawa mashallah. Wa aqarra, eti na huyu shekhe yeye anasema na yeye alikubali hii kauli, haithu yaqul, yani hii ndio dalili kwamba tablighi ni masufi na wanazo itikadi za wahdatul wujud, zile itikadi za kuamini kwamba kila kitu katika dunia hii ni Mungu. Yani wewe mwenyewe hapo ulipo Mungu, mke wako Mungu, mtoto wako Mungu, rais wako Mungu, yani wote kuna tofauti kati ya kiumbe na muumba. Itikadi hiyo tablighi wana. Sasa ananukuu, angalia huo mstari ambao umechukuliwa kama dalili kwamba hii sasa ndiyo dalili ya kuwatia matablighi kwenye usufi huo wa upotevu. Liyalam, na ajue, anna sirra, kwamba hakika siri, fi tajawuzi al-abdi an haddihi, katika kupetuka mpaka mja ule mpaka wake kuupetuka. Yani mja katika hii dunia ana mipaka yake, si ndio jamani? Sasa wewe unatakiwa uelewe kwamba katika kupetuka mipaka uliowekewa, huwa anna Allaha, ni kuamini kwamba hakika Allah khalaqahu ala suratihi, amemuumba yeye katika sura yake. Hebu sikilizeni, yani hawa jamaa hawa ndio hivyo basi tu. Sikiza vizuri, sikizeni vizuri. Haya maneno yanasemwa, yamesemwa na Shekhe Abdul Wahabi. Sasa tunakwenda mstari baada ya mstari. Narudia tena, Liyalam, anatakiwa ajue. Inaonekana kuna mtu alikuwa anamwambia hapo, anna sirra, kwamba hakika siri, fi tajawuzi al-abdi, katika kupetuka mpaka, an haddihi, katika kupetuka mpaka, yani katika kupetuka mja mpaka wake, mpaka aliyowekewa mja, huwa anna Allah, ni kule kuitakidi kwamba hakika Allah khalaqahu ala suratihi, Allah amemuumba kwa sura yake, yani kwa mfano wa sura yake yeye Allah. Sheikh Abdul Wahhab anasema huko ni kupetuka nini? Twendeni jamani pamoja. Sheikh Abdul Wahhab anasema huko ni kupetuka nini? Huko ni kupetuka nini? Mpaka. Hapo tuko sambamba hapo eh? Huko ni kupetuka nini? Mpaka. Haya, wa minal maalumi, na katika mambo ambayo yanaeleweka yanajulikana, anna Allah, kwamba hakika Allah yusafu bisifati jalalia, Allah huwa anasifiwa kwa zile sifa za utukufu. Sheikh anaendelea, Allah huwa anasifiwa kwa sifa za nini? Za utukufu. Mithlu, mfano, alkibriyau, kibriya, kibri, walhayau, na haya, walizza, na izza, walazama, na utukufu, walmajdu, waljalal. Fussirat hadhihi alawsaf, zimefasiriwa sifa hizi fi suratihi, katika sura yake yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Yani sura hizi, yani sifa hizi, fussirat hadhihi alawsaf fi suratihi. Hiyo hei inarudi kwa nani? Waarabu mnaojua Kiarabu, hii alhau taudu ila man? Kwanza taudu ila alaqrab, si ndio? Inarudi kwa yule aliyekuwa karibu katika mazungumzo, katika siyaki ya maneno. Hii he ni dhamiri, inarudi kwa nani? Inarudi kwa Allah. Inarudi kwa nani? Kwamba hakika hizi sifa, sawa eh? Fusirat hadhihi alawsaf, zimetafsiriwa sifa hizi fi surati, katika sura yake. Hii he jamaa wameirudisha kwa nani? Mnajua? Jamaa wamerudisha kwa nani? Hapa tunazungumza watu wawili.
Sheikh Muhammad Abdul Wahab.
Hapa tunazungumza hakika katika kupetuka mipaka mja. Hakika kunazingatiwa kuwa mja amepetuka mipaka, si ndio? Ni kule kuamini kwamba Allah amemuumba katika nini? Katika sura yake, si ndio? Kuamini kwamba Allah amekuumba katika sura yake. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema huku ni kupetuka nini? Mipaka. Sasa baadaye anaendelea anasema wa minal maalumi, na katika mambo ambayo yanaeleweka, yanafahamika, yanajulikana, anna Allah, kwamba hakika Allah yusafu bisifati aljalalia, Allah huwa anasifiwa kwa sifa ambazo ni tukufu. Mithlu, mfano. Kwa nini kwanza tusimame hapa? Kwa nini Allah anasifiwa kwa sifa ambazo ni tukufu? We binadamu ukiamini kwamba Allah amekuumba katika sura yake, maana yake zile sifa ulizokuwa nazo wewe na Allah pia nini? Sifa ulizokuwa nazo wewe maana yake na Allah pia nini? Maana yake wewe unaona mbele nyuma huoni, si ndio? Maana yake na Allah pia anaona mbele nyuma, si ndio hivyo? Ndio hivyo. Sasa anasema mithlu, mfano wa hizo sifa ambazo Allah ni zake, alkibriya, kibriya ni Allah, alhayau ni Allah, walizza walazama walmajdu waljalal. Fussirat hadhihi alawsaf, sifa hizi zimetafsiriwa fi suratihi, katika sura yake. Sura ya nani? Sura ya nani? Ya Allah. Basi ya jamaa, hii eti mstari huu ndio dalili ya kuonyesha kwamba tablighi wana itikadi ya wahdatul wujudi. Mstari huu, hii si talbisi. Nyie masalafi uchwala nyinyi. Oya, mbona mnakuwa mnatangaza vita vikubwa, silaha zenyewe mbovu mbovu namna hii, silaha za kuokota okota, hoja za ajabu ajabu, hoja za kitoto kabisa.
Hebu kuweni serious bwana. Jihadi sio jambo dogo, jambo kubwa. Sasa hii ndugu zangu imewekwa kwenye kitabu tena mlango mzima huu kwamba matablighi wana wahdatul adyan na dalili ndio hiyo. Sasa hii dalili na hii itikadi vinaendana. Shehe anayo itikadi kwamba Allah ametuumba katika sura yake, si amekataa? Tena anaanza kwa kusema hakika, sawa, katika kupetuka mipaka kwa mja. Yani wewe utazingatiwa kwamba umepetuka mipaka ukiamini kuwa Allah amekuumba kwa mfano wake. Eti imekuwa hoja ni kirungu wanapigwa nacho tablighi, kitabu kizima kimetungwa na ukurasa unazungumza hawa wanazo itikadi za wahdatul adyan kwa dalili hii.
Hawa hawajui Kiarabu.
Hasa hata kama mjui Kiarabu basi amuulize jamani. Subiri kidogo. Subiri kwanza. Najua maswali mtauliza hapa, masalafi hawezi kukaa hapa, wanakimbia. Hao wote wasiwafika, acha tuwapige nyundo kwanza. Hichi Kiarabu cha aina gani ndugu zangu katika imani? Kiarabu gani hiki? Oi, nyie masalafi, hiki ni Kiarabu gani? Hivi kweli ni hoja hii ya kuitia tablighi kwenye usufi kwa hoja kama hii? Unawadanganya watu, unawaambia kwa kutunga kitabu kama hii kwamba tablighi wana wahdatul wujudi kwa hoja hii.
Hata nyumba buibui ngumu kwa kweli kama.
Mimi nasema, sasa nasema hata nyumba ya buibui pia ni nzito kuingoa, sio hoja hizi. Na hiki sio kitabu cha Jamaatu Tabligh, ni kitabu chao wamekitunga kwa ajili ya kuradi, kutia kasoro hii dawa. Sasa kafunueni hichi kitabu alafu msome vizuri muelewe. Sio mnaokota okota tu maneno kwa ushabiki, kwa kutaka kuwatia watu doa. Sasa angalia shekhe wangu, leo hii ni kwa mara ya pili tunakutana na chuma cha kuwagongea katika vitabu vyao vile vile. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Mnafanya vituko na vitimbi, Allah ni bingwa wa kubidua bidua vitimbi. Sasa hii ni hoja dhidi yenu. Hapa Shekhe Abdul Wahhab Sha'rani anakataa, anakwambia hapana baba, hapana, wewe hujaumbwa kwa mfano wa sura ya Allah. Ndugu zangu, sasa Sheikh anasema, Sheikh huyu mwenye kitabu alichotunga anasemaje? Aqulu, mimi nasema, Sheikh anasema wa hadha huwa asasu aqidati wahdatil wujudi, na huu ndiyo msingi wa itikadi ya wahdatul wujudi. Msingi gani sasa? Mbona ushehe mwenyewe anakataa? Manake kweli kwanza kuamini kuwa kila kitu ni Allah, manake hata mimi na wewe pia ni Allah. Allah atulinde na itikadi kama hizo mbovu mbovu. Sawa jamani? Ehe. Sasa shekhe mwenyewe maneno uliyoyanukuu hapa haya hayaonyeshi hivyo, hayamaanishi hilo. Haya. Sasa anasema, anaendelea, wa hadhihi al-aqida, na akida hii tashtamilu ala shirki fi dhati, akida hii inakusanya ushirikina katika dhati yake Allah, na inapingana kabisa na kauli ya Mwenyezi Mungu pale aliposema laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano wa chochote. Hivi wewe ndugu yangu shekhe kama Abdul Wahhab, ndani ya hii kazi, namna watu wanavogalagala, wanavogalauka na kuomba dua na kufanya mihanga, Allah wakubali wawe katika waja wema, unashindwa hata ile kuwa na dhana nzuri tu, yani hata angalau taawili, labda hapa alikosea, alimaanisha hivi. Lakini kwa kuwa wako kwa ajili ya dini, haya lazima wayafanye ndugu zangu. Sasa mfano wa pili huu hapa anasema waqala aidan fi mawdhi'in akhar, na huyu shekhe huyu aliwahi kusema tena katika maeneo mengine. Haya, kasemaje Sheikh Abdul Wahhabi? Kasema hivi, inna Allaha subhanahu, hakika Allah mtukufu, huwa mambaul jamali, Yeye ndiyo chemchemi ya uzuri, tena kulluhu, uzuri wote, hakikatan, hilo jambo ni hakika kabisa, hakuna shaka. Allah yeye ni chemchemi ya nini? Ya uzuri. Anamalizia anasema wala jamala fi dunia, wala hakuna uzuri katika dunia hakikatan, kile kiuhakika hasa, illa jamaluhu, isipokuwa uzuri wake. Oya jamani, mimi ngoja niweke kitabu, hebu tuangalie hiyo hoja. Eti Sheikh Abdul Wahhab kasema tena kuonyesha kwamba anayo itikadi ya wahdatul wujudi. Maneno yenyewe aliyosema kama dalili ya kumtia kwenye usufi huo ni haya: Allah ni chemchemu ya uzuri,
Hakikatan.
tena kiuhakika uzuri wote asili yake unatoka kwa Allah, na hakuna uzuri katika dunia kiuhakika ila uzuri wake. Haya, hapo unamtiaje Sheikh Abdul Wahhab katika usufi?
Mbona kwasi?
Yaani katika maeneo kama haya Sheikh unamtiaje kwenye usufi hapa katika maeneo kama haya? Basi hivi ndio vitabu wanasomeshana vichochoroni humu. Nasikia hapa Lindi wapo hapo. Wanasomeshana vichochoroni humu. Wanakwenda kusomeshana ujinga ujinga kama huu. Basi tena ndio mmefanyiwa talbisi, mmevalishwa maguo, hata hamsikii, hata hamuoni. Hebu jamani, twendeni pamoja. Sheikh anazungumza anasema hakika Allah ndio chemchemi ya uzuri, tena uzuri wote unatoka kwake yeye kihakika. Kwani ni uzuri tu? Elimu yote inatoka kwa nani? Maana yake Allah ndio chemchemi ya nini? Ya elimu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Wewe umeona uzuri tu, elimu yatoka kwake Sheikh. Allah anasema ayuha nasu antumul fuqara, enyi watu nyinyi ni mafakiri. Maana yake chemchemi ya utajiri ipo kwa nani? Sasa haya maneno yana mnasaba gani na wahdatul wujud? Maana twende hapo kwanza kabla ya kwenda kokote. Haya maneno yana mnasaba gani na wahdatul wujudi? Maana hapa tutakiwa tuletewe neno, Sheikh anazungumza pengine sawa, Labda kwamba jamani, nyie binadamu, ushaona bwana, nyie binadamu ni wazuri, tena uzuri ule ule aliyokuwa nao Mungu, kwa sababu na nyinyi pia ni miungo. Lakini shekhe ndio kwanza anazidi kushindia ile tauhidi ya kisawasawa ndani ya vifua vya waja. Hakika Allah ndio chemchemu ya uzuri, tena uzuri wote kihakika kabisa. Hakuna uzuri katika dunia kote kote isipokuwa uzuri wake shekhe. Sasa haya na mnasaba gani shekhe na wahdatul wujud? Basi ndio imewekwa hii, alafu hapa chini eti kuna rai ya maulamaa wa kisunna. Hii sunna gani kuhusiana na masala haya? Kwa hiyo nimetaka niwaonyeshe hiki kitabu, nasema na vitabu vingine mfano wa hivi hivi, muwe na subira na uvumilivu. Hawa jamaa siku wakijichanganya wakiingia ndani ya 18 zetu hawa mtakuja kuona maajabu, mtakuja kuona maajabu. Na ndio maana wanakimbia kimbia, maswali wataki kuulizwa kwenye mihadhara, wanazuia watu wasije. Yani ni hivyo, nakasha hawataki, yani ni hivyo, kwa sababu wenyewe wanajielewa, ni nyumba za vioo, haya ni mawe.
Nakasha wataki. Masalafi kumwambia uendelee.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mashehe naona wamenisisitiza sana maswali maswali. Hebu ngoja nisimame hapa kidogo kwanza nitie koma. Tuna swali saa ngapi kwani?